Ukiwa hapo hapo unaweza kuunganisha mikono yako pamoja tunapo join Radio Mangelete kwa ajili ya ibada ya mchana wa siku ya leo, Sunday ya siku ya leo, tarehe 1 mwezi wa 8 2021.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
I don't see you celebrating, I don't know why.
Hallelujah.
Pia tuko na watazamaji wetu ambao wanatupata katika social media platform, Facebook, Apostle Meshack Facebook na Apostle Meshack YouTube, I mean Apostle Meshack official YouTube channel. Can you put together your hands together? We appreciate them wherever they are.
Hallelujah.
Basi wewe unaotupata ukiwa hapo kwa redio, hapa kunaitwa King's Love Ministry Kathekani, na ndipo tumekita kambi, ndio tumeweka madhabahu hapa, tunaabudia hapa. Kwa hivyo umekaribishwa sana katika ibada zetu, na unaweza kuwa umetoka, ulikuwa kwa kanisa tu na umemaliza ibada ya kwenu, bado sisi tunaendelea na ibada zetu ya Sunday. Huwa inaanza saa 2:30 mpaka saa 4, na tunaanza ingine saa 4:30 mpaka saa 5:30. Hapo tunaanza ingine saa 6, saa hii sasa ndio inaendelea. Na pale mida ya saa 8 tutakuwa na ibada ya kumalizia ambayo ni ibada ya 4, na inakuanga ni ibada isiyo na mahubiri, na ni ibada ya ukombozi, uponyaji na urejesho na miujiza. Amen. Mungu awabariki sana.
Amen.
Pia tunakuanga na ibada ya Saturday ambayo inakuanga ni healing and deliverance, inaanzanga mida ya saa 3 asubuhi, na kila week, kila siku kutoka Monday to Friday tuko na lunch hour service ambayo inaanza saa 6 za mchana mpaka saa 8, na neema ya Bwana ikutoshe. Kiilu Meshack na jina langu, na namba yangu ya simu ni 0723 365 099. God bless you so much. Nataka tuandamane pamoja mpaka mwisho wa kipindi hiki, alafu tutaona ile kazi Mungu ambao ataenda kukutendea. Pigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. Amen.
Naomba kwa heshima yote upate nafasi yako uketi, na mbingu sikukumbuke.
Amen.
Mbingu sifanye nini? Na unapoketi, appreciate my beautiful people here.
Sinikumbuke.
Wonderful job they are doing in this church.
Amen.
Our praise and worship, our media team, our elders, all our leaders, our ushers, our intercessors, our women and men, our young people in the school, our pastoral team, our technical team.
Amen. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Can you do something to appreciate somebody?
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Amen and amen. Mungu awabariki sana. Nataka tuende moja kwa moja. Kumbuka ni climax sing ya ibada inaitwa Breaking Evil Altars ama Dealing with Altars, na ninaamini Mungu anaenda kukubariki sana. Ujumbe wangu ni altar for altar, altar for altar. Wale ambao huwa wanapenda kuandika vizuri notes zao, basi ujumbe wangu ni altar for altar. Sema altar for altar, ama altar versus altar. Amen. Hallelujah. Sukuma asonge tu kidogo. Tulikuwa tumeanza hii program kutoka Friday. Tulikuwa na Pastor Eunice na akatubariki na akarudi kule kwake wote. Appreciate that woman of God. She's going far. Amen. Altar versus altar. What is altar? Madhabahu ni nini? Madhabahu kwa Kiebrania inaitwa Mizbeah ama Mizbeah. M I Z, M I Z ama M I Z B E A H, Mizbeah. Amen. Na inamaanisha a place to slay, a place of slaying or a place of slaughter, mahali pa kuchinjia. Madhabahu katika Kiebrania, ambao huko ndiko Biblia yetu imeandikwa na Kigiriki na Kiebrania, inaitwa Mizbeah, M I Z B E A H, ambayo inamaanisha slaughter. Amen. Na kwa Kigiriki madhabahu nayo inamaanisha a place of sacrifice, mahali kwa dhabihu, ama mahali dhabihu huwa zinatolewa.
Amen. Amen.
Kwa hivyo unaweza kupatia definition kadhaa za madhabahu, Number one, an altar is place of slaughter or a place of sacrifice.
Amen.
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 Kumbuka naongea kuhusu altar versus altar. Number two, an altar is a place where covenants are made. Covenant and vows are made. Wakati utasikia covenant, inakuanga inamaanisha kwamba kuna a lesser being and a powerful being coming to agree together for a lesser being to step in for a lesser being. Are you here, somebody?
Yes.
An altar is a place where covenant and vows are made. Na wakati utasikia the word covenant, inamaanisha a place whereby there is a powerful being, there is a lesser being, and they are agreeing together for the lesser being, I mean for the powerful being to step in and occupy the place of the lesser being. Wacha nielezee vizuri. Covenant ni kama wakati unaendaga kwa benki kuchukua loan. Hauna pesa lakini mnaingiana na benki kwa mkataba, covenant, agreement. Covenant ndio agreement. Unaingiana na agreement ya kwamba hauna pesa lakini benki inachukua space yake inakupatia pesa ambao wewe ustahili kuwa na pesa, lakini na nyinyi mnakubaliana kwa kasi fulani ambao mtafanyana baadaye. So madhabahu ni mahali ambao watu huwa wanakuja na wana connect na deity ama wana connect na Mungu wale wa pande ile ingine, kwa sababu naongea kuhusu altar versus altar. I'm speaking about the evil altar and the godly altar. Wale wa pande ile ingine wanaendanga huko, wanaweka agreement na mashetani, mashetani yachukue nafasi yao, maybe itorment watu kwa niaba yao. Na sisi huwa tunakuja kwa madhabahu, tunaweka sacrifice ndio tuite Mungu wetu na yeye atutetee ama atupiganie.
Uh-huh. Amen.
Na leo lazima tuvunje madhabahu.
Uh-huh.
Sijasikia amina nzuri hapa.
Amen.
Somebody say altar versus altar.
Altar versus altar.
Glory to God.
Amen.
Number two, an altar. Number three, an altar is a place, is a spiritual gate. An altar is a spiritual gate. Madhabahu ni mahali ambao kuna mlango wa kutoka, una connect anga ya rohoni. Hakuna kitu kinaweza kutendeka kwako bila kupitia kwa madhabahu. Hata ukaomba ukiwa kwako na Mungu akuponyi, hajakuja hapo, alikuja ile madhabahu huwa unahudumu kwanza.
Uh-huh.
Maana madhabahu is a spiritual gate, ndio mlango. Amen.
Amen.
Tumoja aseme hallelujah.
Hallelujah.
Number four, an altar is a place that can attract a blessing or a curse. An altar is a place where can attract a blessing or a curse. Madhabahu. Kwa mfano, kama uko na madhabahu umeinuliwa maovu, yanaweza yakakuletea curse, laana. Laana ni opposite of blessing. Na kama na wewe unajiunganisha na madhabahu ya Mungu, nawe unaweza attract blessing. Na kumbuka nimekupatia description ama definition nzuri, nikakwambia kwamba madhabahu inamaanisha misbear, which means a place of slaughter or a place of sacrifice. Na hapo ndipo utakuja kuona watu wengi wa Kristo wameokoka hawana madhabahu. Tumoja aseme amina.
Amina.
Maana madhabahu inakujuanga tu wakati ambao umeleta slaughter, umeleta sacrifice. Amen.
Amen.
Oh my God, am I talking to somebody here?
Yes.
So the altar that is powerful in your life can attract blessing or a curse. Na mara nyingi watu wengi sana wameokoka, madhabahu zile ziko na nguvu kwao, si madhabahu ya Mungu, ni madhabahu ya kwao. Ni madhabahu ya mashetani. Tumoja aseme amina. Ndio ninaleta ujumbe altar versus altar.
Amina.
Hallelujah. Are you here, somebody?
Amen. Yes.
Na maybe nimalizie mahali ya kwamba an altar is a place of spiritual transactions. Is a place of spiritual transactions. Ni mahali ambao kuna kupitanisha vitu vya kirohoni. Kitu yoyote unaiona katika maisha yako, kwanza kabla ijakuwa hivyo ilivyo, ni roho. Amen. Kitu yoyote, hii ni saa tu ya kununua, lakini kabla sijainunua kuna roho yake. There is a spirit. Hata wewe kabla hujazaliwa ulikuweko, lakini ulikuwa nini? Ulikuwa spirit.
Na hata wakati utaondoka, utaondoka, lakini bado utakuweko. Utakuwa nini? Spirit. Ni vile unaweza kuwa mahali tofauti na hapa. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So everything that you are seeing right now is a spirit. Iwe nzuri ama ni mbaya. Madeni ni roho. Ndio unasikianga wakisema hapa sisi ni maroho ya madeni. Kila kitu kiko ndani yako, kiwe kizuri ama kibaya, ni roho. Kama saa hii uko na gari, inamaanisha una roho ya gari. Na lazima ilipitia kwa madhabahu.
Amen.
Amen. Na kama haikuzalishwa kwa madhabahu watachukua.
Amen.
Kama uko na ndoa ni roho. Na kama haikutolewa madhabahu, haikuinuliwa madhabahu watachukua.
Aha. Aha.
Maana madhabahu ndio panaruhusu kitu inaitwa spiritual transaction. Tumoja aseme amina.
Amina.
Kwa mfano kama una biashara na waamue ulimwengu ule mwingine, kumbuka naongea outer versus outer. Kama uko na biashara na ulimwengu ule mwingine waamue kuchukua biashara yako, wataenda kwa madhabahu na wataita roho ya biashara yako na wataikamata, na utaanza kuona unafifia kibiashara pole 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 pole, itafika mahali ufilisike. Maana madhabahu is a place of what? Transaction. Sema transaction.
Transaction.
Na wewe unaweza kuwa hapa pia na unataka biashara lakini hauna. Unaweza kuslota kwa madhabahu. Unaweza kutoa. Wakati nasema kuslota, sio ulete mbuzi uchinje, maana hatutumii tena damu za wanyama, lakini ni mahali ambao unaweza kuleta kitu cha uchungu. Slaughter inamaanisha kitu cha uchungu. Amen.
Amen.
Inua mkono wako, sema my Father, my God,
My Father, my God,
allow me to understand the mysteries of the altar.
allow me to understand the mysteries of the altar.
Hallelujah.
Amen.
God himself, not a preacher, God himself spoke about altar. And Jesus himself spoke about altar. Not even a preacher. God himself. Judges chapter 6. Judges chapter 6 verse 12 to 13. The angel of the Lord appeared to him and said, Mighty hero, the Lord is with you. Sir, Gideon replied, if the Lord is with us, why has all this happened to us? And where are all miracles our ancestors taught us about? Don't, my God. Please read in Swahili.
Malaika wa Mwenyezi Mungu akamtokea, akamwambia, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe, ewe shujaa.
Aha. Akasemaje? Aha. Aha.
Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi,
Aha. Bwana wangu. If God is with us,
mbona mambo haya yote yametupata?
why are those evil things happening in our lives?
Yako wapi matendo yake ya ajabu
Where are the good deeds of our Lord,
ambayo wazee wetu walitusimulia
which we heard from our ancestors?
nchini Misri?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu ni Gideoni na amefanya uchunguzi wake na ameanza kuona ya kwamba kuna vitu ambavyo haviendi sawa katika maisha yake. Nataka uelewe vizuri kabisa, na ndio nataka nikufundishe ufundishike. Angalia jirani yako, mwambie leo unafundishwa ufundishike.
Leo unafundishwa ufundishike.
Gideoni amechunguza na akaona kuna mambo hayaendi vizuri katika maisha yake. Na kwa hivyo akaanza kuuliza, ako wapi yule Mungu tulisimuliwa habari zake? Maana tuliambiwa anaponya na sisi tuko wagonjwa. Tuliambiwa anainua na sisi tuko maskini. Tuliambiwa alitenda miujiza na sisi hatuioni. Mungu anaanzanga kusaidia mtu wakati ambao unaanza kuona hitaji yake katika maisha yako.
Aha.
Ngai ambia kuutethia, wambia kuona pala wailite kuutethelia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo tu Judges 6:25 to 26. That night after now Gideon ameuliza wako wapi Mungu wetu? Mungu akaamua kumuonyesha Gideoni problemu yake iko wapi ama matatizo yake yako wapi. Na ni kitabu hiyo tu ya Judges, the same chapter, chapter number 6, 25 to 26. That night the Lord said to Gideon, take the second bull from your father's herd, the one that is 7 years old. Pull down your father's altar to Baal And cut down the Asherah pole standing beside it. Then build an altar to the Lord your God. Then build an altar to the Lord your God here on this hilltop sanctuary, laying the stone carefully. Sacrifice the bull as a burnt offering on the altar, using the fuel of the wood from the Asherah pole you cut down.
Usiku huo Mwenyezi Mungu akamwambia Gideoni,
Usiku huo Mwenyezi Mungu akaja kumwambia Gideoni habari za madhabahu.
chukua fahali mmoja wa baba yako.
Akamwambia ya kwamba kuna madhabahu lazima ushughulike nayo Gideoni, na ile madhabahu lazima nikuambie kile utatoa, sio wewe utaniambia kile utatoa.
Aha.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Akamwambia Gideoni, I want to help you. Sababu umeuliza niko wapi? Mimi nataka kuwasaidia, lakini kuna madhabahu ya baba yako yaliyoinuliwa na fahali, yaliinuliwa na ng'ombe. Na hapa Mungu anamfundisha Gideoni altar versus altar, madhabahu na madhabahu.
Ah.
Mmoja aseme amina.
Amina.
Kwa hivyo akakuja usiku, ni Mungu anaongea, si apostle, ni Mungu si prophet, ni Mungu sio pastor, ni Mungu sio mwinjilisti. Am I communicating to somebody?
Yes.
Akamwambia kuna madhabahu, baba yako ana madhabahu, na yale madhabahu alitandikia miungu ya Baali. Mmoja aseme amina.
Amina.
Na kama nitakuja kwako Gideoni, ni lazima uwajibike, uvunje madhabahu ya baba yako, alafu uniinulie madhabahu.
Aha. Aha.
Maana mimi siwezi kuja kwako bila madhabahu, na pia siwezi kuja kwako wakati kuna madhabahu ya Baali kwenu.
Aha.
Maana mlango ambao umefunguka kwenu Gideoni ni mlango wa Baali. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na kwa hivyo kama hii madhabahu itavunjwa, Mungu anajaribu kumwambia Gideoni, lazima uelewe lugha ya madhabahu ni slaughter, ni sacrifice, sio sadaka. Si sadaka. Si sadaka. Sadaka si za madhabahu, hazivunji madhabahu. Akamwambia ya kwamba kama utavunja madhabahu ya baba yako, ukimaliza kuvunja lazima uniinulie madhabahu, na yale madhabahu utaniinulia utachinja ng'ombe, alafu now we can talk. Inua mikono yako, sema madhabahu vunjika.
Madhabahu vunjika.
Endelea Kiswahili.
Chukua fahali mmoja wa baba yako, fahali yule wa pili wa umri wa miaka 7.
Aha. Aha.
Bomoa madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako
Bomoa madhabahu ya Baali ya baba yako
na kuvunja sanamu ya Ashera iliyo karibu nayo.
na uvunje sanamu ya Ashera iliye karibu na madhabahu,
Alafu unijengee mimi Mwenyezi Mungu,
alafu unijengee mimi Mwenyezi Mungu,
Mungu wako madhabahu nzuri
unijengee madhabahu nzuri
juu ya mwinuko huu,
juu ya muinuko,
kisha unitolee sadaka ya kuteketezwa.
kisha unitolee. Unasikia sasa kule sadaka zimeingililia. Hapa mbeleni amesema ng'ombe. Sasa sadaka unatoa huko unapotengeneza madhabahu tayari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Let me submit to you. As long as you are African, kwenu kuna madhabahu.
Sure.
As long as you are African, kwenu kuna madhabahu. Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Huwe unajua ama haujui. Na kama hautachukua nafasi ya kuvunja madhabahu, maana madhabahu it cannot break itself. Lazima kutokee mtu ambaye anavunja madhabahu.
Aha.
Na lazima tukubaliane wa Kristo ya kwamba lazima tubadilishe Ukristo huu tuko nayo.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Imagine baba ya Gideoni alikuwa na uwezo wa kutoa ng'ombe kwa madhabahu za Baali. Kama Gideoni angekataa kutoa ng'ombe, angeivunja. Maana there is a time I mean, kuna wakati huwa unafika madhabahu inaongea na madhabahu.
Aha.
Na problemu yetu tuliokoka na hatutembei na madhabahu. Maana uzito wa mtu ama uzito wa Mkristo ni madhabahu, ni gharama zile uko nazo kwa ufalme.
Aha.
Tumoja aseme amina.
Amina.
And the bigger the altar, the bigger the sacrifice. Am I communicating to somebody? Na kuna wachawi ambao hawachezi na wewe na wameinua madhabahu na wanataka kukumaliza.
Yes.
Na ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba nitapata mtu katika hii madhabahu, mtu ambaye atakuwa a dangerous man and a dangerous woman, mtu ambaye ataelewa ufunuo wa madhabahu na atakayetembea na madhabahu, na kitu chochote atafanya atainua madhabahu.
Aha. Aha. Hallelujah. Aha. Aha. Hallelujah. Aha.
Kama unaamini sema yes Lord.
Yes, Lord.
Kitu chochote uko nacho na akina madhabahu wataiba na watachukua. Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Na ni Wakristo hawajui mambo haya tu, wao wanaingiaga tu kanisani na wanatoka, lakini ufalme ule mwingine wanaelewa madhabahu. Akitaka kufungua biashara anaweka, anachinja mbuzi, damu inamwagika. Kwanza zile dini zingine hizo ndizo ziko mbele kabisa, zinajua kila kitu. Wakristo ndio hawajui. Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba revelation ya madhabahu itakusaidia.
Aha. Amen.
Ukiajiriwa kazi unainua madhabahu.
Hallelujah.
Ukiolewa unainua madhabahu.
Amen.
Ukioa unainua madhabahu.
Amen.
Ukifungua biashara unainua madhabahu.
Amen.
Madhabahu ni mahali pa kuchinja.
Hallelujah.
Kuchinja inamaanisha sadaka ya uchungu.
Amen.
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 Mbona niwona ama theo maiko thea anakuya mayasya pe mbuyi imwe pe kindu yailite kwikiwa yailite uthinzwa. Amen.
Amen.
Usione kama watu ni wajinga, wanakuanga wanajua, wanainua madhabahu za huko nyumbani, siongee na hii ndoa. Amen.
Amen.
Alamu aendie ndoa ni mwewie mbuyi yitawa ya uthinza. Matuma matatu ya menda na maniki tuko matho ya na mabaya ni nini ni nini supermarket. Amen.
Amen.
Lakini maathiane yaikata ya uthinza.
Yaudhinza.
Ni mesi, ni mesi akamba ni mesi pe kindu kitawa madhabahu ni mesi na ni mesi ni bandu ba uthinza ni mesi Kiebrania. Nondu akamba wa matia kula maumite mbai imwe ya Israeli yitawa Have I talking to somebody?
Yes.
Akamba maumite mbai imwe ya Israeli yitawa Alivai. Basa niyo ni Alivai niyo kwa Kisungu itawa hata Levites, yes. Akamba maumite Israeli kundu kwitawa wa maumanie tina wa matia matana mbauka ba chocolate yenu history nambiye history yekwe ya maumite Central Africa kisomo kifikito hapo, lakini ithe twene chabasa tuchena mpaka makaikuma Israeli mbai imwe yetawa Alivai.
Amen.
Levites.
Levi.
Na kwa hivyo wanajua ya kwamba unapokuja kuoa ama kupoza, na katika mambo ya dowry kuna mbuzi moja ambao inaandikwa madhabahu na inachinjwa, maana wanajua madhabahu is a place of slaughter.
Aha. Aha.
Mtu mmoja aseme amina. Na wanapoichinja maroho ya familia na madhabahu za familia zina control ile ndoa.
Amina. Aha.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Na sisemi usiende kuwachinjia, lakini ukiwachinjia kabla hujaingia kwa ndoa, chinjia Mungu madhabahu, weka kitu kwa madhabahu. Nasema weka kitu kwa madhabahu.
Hallelujah. Hallelujah.
Na ndio maana huwa tunasisitiza watu waweke harusi. Kwa nini tunasisitiza watu waweke harusi? Ndio tukupatie platform siku hiyo ya harusi. Ukuje hapa utoe dhabihu kwa madhabahu, na sisi wale wengine tukuje tukusindikisha na sadaka, ndio hata wewe uinue madhabahu.
Aha. Hallelujah. Amen.
Tumoja aseme amin.
Amina.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, nisaidie kuelewa madhabahu
Bwana Yesu, nisaidie kuelewa madhabahu katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Ni vizuri uelewe ya kwamba kila pepo itakayotembea, any spiritual being, whether is a demon or is a spirit of blessing, lazima ipitie kwa madhabahu. Na roho yote imepitia kwa madhabahu, it is very very powerful. In demonology we call it a strong man spirit. Roho katili iliyo na uwezo.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo wakitaka kukupatia roho ambayo itakusumbua forever, wanakuinulia madhabahu. Na hata wewe ukitaka kupata baraka ambao iwezi kuibiwa, pata hiyo baraka kupitia kwa madhabahu.
Aha.
Kuna watu ambao hawawezi wakateremshwa chini, maana magari wanaoendesha ilizalika hapa kwa madhabahu.
Aha.
Ah, am I talking to somebody?
Aha.
Kuna watu biashara zao haziwezi kwenda chini, maana hizo biashara zilizalika kwa madhabahu.
Yes. Aha.
Ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba hii madhabahu izalishe muujiza wako leo, na mapepo ambayo yanatumia madhabahu ya mashetani leo tutayavunja vunja katika jina la Yesu.
Yes. Aha. Aha. Amen.
Kama unaamini, pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. Hallelujah.
Kuna maisha ya kuchanganyikiwa nimeiona na Wakristo, na kama hawatafundishwa hawataenda mbali.
Aha.
Wanatembea na maisha yasiyo na madhabahu. Nimeona wachungaji wako na makanisa na hawana madhabahu.
Aha.
Amen.
Amen.
You can preach, but where is the power that is giving you backup? Because when they will strike you, only the altar can save you. I pray in the name of Jesus ya kwamba matatizo unayosumbuliwa nayo tutayakamata siku ya leo.
Oh yes. Aha. Amen.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Ukisoma Wafalme wa Pili 17 verse 24 to 26, na nitaomba nisomewe kwa Kiswahili. Wafalme wa Pili 17 24 to 26. Kuna kabila moja ilienda kukaa mahali panaitwa Samaria. Sema Samaria.
Samaria.
Na walipofika pale Samaria, maandiko inasema simba zikaanza kuwakula. I'm speaking outer versus outer.
Aha.
Wakaenda kuingia kwa territory ya watu wengine na simba zikaanza kuwakula. Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Hawakuwa wa Samaria, they were foreigners.
Aha.
They went to live to another territory by the name Samaria.
Aha.
Na walipofika pale wakaanza kukuliwa na simba.
Aha.
Tusomee kama umepata.
Kisha mfalme wa Ashuru akachukua watu kutoka Babiloni, Kutha, Afa, Amathi na Sefamu na kuwaweka katika miji ya Samaria, mahali pa watu wa Israeli waliopelekwa uhamishoni.
Aha. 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 Endelea. Aha. Endelea.
Wakatoa miji hiyo na kukaa humo.
Aha. Aha.
Basi likatokea kwamba walipoanza kukaa humo hawakuabudu Mwenyezi Mungu.
Aha. Aha. Endelea.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akatuma simba miongoni mwao, nao wakawaua baadhi yao.
Aha. Endelea. Endelea.
Alafu watu walimwambia mfalme wa Ashuru mataifa aliyochukua na kuyaweka katika miji ya Samaria hayakujua hukumu.
Aha. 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 Sema outer versus outer.
Altar versus altar.
Sikia, niangalie, niangalie. Maandiko inasema waliwafukuza Waisraeli kutoka Samaria wakawapeleka uhamishoni, na wakachukua makabila mahadui wa Israeli wakaja kukaa kwa Wasamaria. Amini, kwa Waisraeli. Amen.
Amen.
Na walipokuja wale mahadui wa Israeli walipokuja kukaa kwa Waisraeli wakaanza kukuliwa na simba. Amen.
Amen.
Na kwa hivyo akiendelea hapo mbele utaona mfalme wa Ashuru akasema tutumane kuhani katika Israeli akuje kutufundisha kanuni na tabia za Mungu wa Israeli. Najua bado hujashikanisha. Kuja hapa kama msichana, just come and sit here. I'm teaching about altar. Kuja na kiti yako. Kama kuja na kiti yako. Thank you. Kapigie makofi hata aka kakuja. Hii ndio madhabahu. Sawa sawa? Hii ndio nini?
Yes. Madhabahu.
Hii ndio nini?
Madhabahu.
Madhabahu. Sawa sawa?
Yeah.
Huyu ni Muisraeli. Huyu ni nani?
Muisraeli.
Huyu ni Mwashuru. Sema Mwashuru.
Mwashuru.
Huyu Mwashuru ni adui wa huyu kiapa. Amen.
Amen.
Lakini huyu Mwashuru ana madhabahu. Sawa sawa?
Yeah.
Kwa hivyo huyu Mwashuru anapiga huyu. Anamuondoa hapa, ondoka uende huko. Ondoka. Tuseme ni biashara yako, amekuondoa kwa biashara yako, lakini ilikuwa na madhabahu. Wameona wameondoa Muisraeli lakini hawajaguza madhabahu. Kwa hivyo huyu anasikia ako na uwezo sana, maana Tayari amefukuza huyu kwa ndoa yake, amefukuza huyu kwa biashara yake, amefukuza huyu kwa masomo yake, amefanya huyu akafutwa kazi, lakini hakujua huyu alikuwa na madhabahu. Maandiko inasema yule Mwashuru akatoka kwake akaenda kwa Samaria, mahali kulikuwa na Mwisraeli, na akakaa hiyo inji.
Aha.
Alipokuwa katika hii inji, haya madhabahu yakaanza kumkula.
Aha. Hallelujah.
Na kufundisha vile Mkristo anastahili kuwa.
Aha.
Mkristo anastahili kuwa na madhabahu.
Hallelujah.
Maandiko inasema akakuliwa na simba, maana hakujua kanuni za Mungu wa Israeli, ya kwamba Mungu wa Israeli huinuliwa madhabahu.
Aha. Aha. Aha.
Ikabidi atumane Muisraeli akuje kumuelezea kanuni za Mungu wa Israeli.
Aha. Aha.
Hivyo ndivyo tutawafanya.
Hallelujah.
Tutainua madhabahu.
Aha.
Wakijaribu kututoa kwa biashara zetu, madhabahu itawakula.
Aha. Yes.
Wakijaribu kutufanya tufutwe kazi, madhabahu zitawakula.
Aha. Hallelujah.
Wakijaribu kutuinukia na kutuibia baraka zetu, madhabahu zitawakula.
Aha. Amen.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Thank you. Wapigie makofi wanaporudi. Usitembee bila madhabahu.
Hallelujah.
Usitembee bila madhabahu.
Amen.
Usitembee. Kuna vita inaitangwa altar versus altar. Amen.
Amen.
Maandiko inasema ikabidi watumane Muisraeli akuje kuwafundisha pandu bamwe ikalahata nipaemie nondo madhabahu wala mutiye bani makali.
Aha. Aha.
Hatutaendelea kumalizwa na madhabahu za mababu zetu.
Aha.
Tutazivunja na tuinue madhabahu.
Amen.
Nasema tutazivunja na tuinue madhabahu.
Amen.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Elements of the altar. Nini kinakuanga kwa madhabahu? Number one, every altar has a priest. Kila madhabahu ina kuhani. Iwe ni madhabahu ya Mungu ina kuhani wa Mungu. Iwe ni madhabahu ya mashetani iko na kuhani wa mashetani. Number two, kila madhabahu iko na roho. Kama ni madhabahu ya Mungu iko na Holy Spirit. Kama ni madhabahu ya shetani iko na evil spirits. Tumoja aseme amina.
Amina.
Ndio ukiinuliwa madhabahu, zile roho huwa zinatumwa kwako na zinaanza kukutorment. Number three, every altar there is a word governing that altar. Ndio unasikianga tunakaa hapa tunasema, tunazunguka tunazunguka tunakuja kusema, and upon Mount Zion there shall be what?
Deliverance.
Holiness and what?
Restoration.
Maana madhabahu kuna neno. Ndio nimekuambia lazima tupindue Ukristo kabisa. Maana kuna mchungaji anasema ako na madhabahu na there is no word governing that altar. Every altar has a name.
Aha.
Na ndio hapa kunaitangwa the altar of what?
Fire.
Number four, number three, every altar has a name. Has a name. Kama ni madhabahu ya Mungu inastahili kuwa na jina, the altar of fire. Amen. The altar of grace.
Amen. Amen.
The altar of restoration. The altar of divine encounter.
Hallelujah.
I'm teaching somebody who is going to be a pastor here.
Amen. Hallelujah.
Wherever utaenda kufungua madhabahu, ile madhabahu inakuanga na jina.
Aha. Hallelujah.
Tumoja aseme amina.
Amina.
So every altar has a name. Number four, every altar has a sacrifice, not offering, has a sacrifice. Kuna dhabihu ya, kuna kitu ambacho kilingalamisha mtu, mtu alisikia amengalamika. Sacrifice ni kitu uligaramika. Kama hujawahi garamika, si madhabahu, ni sadaka. Na sadaka ni nyingi katika kanisa, katika ufalme wa Mungu tuna sadaka zaidi ya 20 types of offering, 20 types of offering.
Aha.
Lakini ya madhabahu inaitangwa sacrifice. Na kile kinakuweza kufanya usikie kama umeinua madhabahu ni hiyo uchungu. Kama haina uchungu si ya madhabahu, maybe ni ya kufanya kazi nyingine kanisani. Kwa hivyo haiwezi ikazalisha roho. Inua mikono yako, sema, my Father, my God,
My Father, my God, deliver me today in the name of Jesus.
deliver me today in the name of Jesus. Wacha tusikie naye alisemaje Jesus, kitabu kile cha Matthew chapter 6 verse 19 to 21. Matthew 6:19 to 21. Ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya yale mafundisho tumefundishwa first service and second service. They are very, very smart and very, very outstanding. Amen.
Amen.
Matthew chapter 6 verse 19 to 21. Jesus was also speaking about the altar. Anasema hivi, don't store up your treasure here on earth, where moths eat them and rust destroys them, and where thieves break in and steal. Store your treasures in heaven, where moths and rust cannot destroy and thieves do not break in and steal. Wherever your treasure is, there your heart will be there also.
Msijiwekee hazina hapa duniani ambako nondo na kutu kuharibu,
Aha. Msijiwekee hazina hapa duniani. Endelea.
ambako nondo na kutu huharibu na wezi huingia na kuiba.
Aha. Aha.
Jiwekeeni hazina mbinguni ambako nundu na kutu hawawezi kuiharibu, wala hawaingii wakaiba.
Aha. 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 Endelea.
Maana pale ilipo hazina yako, ndipo pia utakapokuwa moyo wako.
Aha. Don't store up your treasure. What is your treasure? Ni kitu ile unakipatia udhamana sana. Amen. Ni kitu kile kwako unakidhamini sana.
Amen.
That is your treasure. Am I talking to somebody? Kwa hivyo Jesus was talking about how can you secure what you have.
Yes.
Na anasema ya kwamba put your treasure, weka your treasure mahali ambao moths, I think hizo ni lambi ya nene na ni maroho. Yesu hakuwa anaongea kama hizi za kawaida, alikuwa anaongea kuhusu maroho. Kuna pepo inaitangwa pepo ya vumbi. Nitafundisha siku ingine hiyo roho. Kuna watu huwa wanaandamwa na spirit of dust.
Amen.
Spirit of what?
Dust.
Spirit of dust. I will speak about that another day. Kwa hivyo anasema jiwekeeni hazina zenu kwa madhabahu ya Mungu. Maana kwa madhabahu mahali treasure yako iko ama mahali hazina yako iko, roho yako iko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo Mungu akitembea kwa madhabahu atakuta roho yako kwa madhabahu.
Amen.
Kuna Wakristo roho zao haziko kwa madhabahu, maana hakuna hazina zao kwa madhabahu. Am I communicating to somebody?
Yes.
Hazina zao, their treasure, what they value most, their sacrifice. Hakuna kitu ambacho kiliwauma kikienda. I'm talking to the wrong people today.
The right people.
Ninafundisha kuhusu altar versus altar. Maana hakuna kitu kiliwauma, hiyo kukuuma kikitoka, hiyo ndio treasure, hiyo ndio kitu ambayo unadhamini.
Amen. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kama unatoa na ijakuuma ikitoka, it's not supposed to be about outer issues. Kwa hivyo anasema ya kwamba mahali hazina, where there is your treasure, what you treasure most, your spirit is there.
Uh-huh.
Na ya kwamba kitakuwa kimelindwa. Oh my God.
Hallelujah.
Ninakufundisha kwa kufundisha madhabahu, ndio mchawi akikuangalia hivi aone madhabahu. There is a way tunaweza kusurvive kwa waganga, kwa wachawi katikati yao, na hakuna kitu atatufanyia, maana tuna madhabahu.
Amen. Hallelujah. Aha.
Lakini usiingiane na wao ukiwa hauna madhabahu.
Aha.
Unaweza ukakula chakula chao, ukakunywa maji yao, hata ukalala kwao, na hakuna kitu atakufanyia, maana uko na madhabahu.
Aha. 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 Hallelujah.
Am I talking to somebody here?
Ah. Yes.
Wanaweza wakakuwekea mitego yao, lakini nyuma yako kuna madhabahu. Kuna mahali umeweka hazina yako, na mahali hazina yako iko, roho yako iko hapo.
Aha. Aha. Aha.
Ayayayayayaya.
Ay, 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 ay.
Hata wewe unaonanga kile kitu kilikugharimu sana, upendangi watu wacheze nayo.
Aha.
Wewe akoko atakisulu jwe ngokinanga wewe ena mao. Ndio waumisi ulitoa ukasikia uchungu, maana roho yako iko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Am I talking to somebody?
Amen. Yes.
Wale mko na pikipiki na unajua ulinunua pikipiki na hiyo kung'ang'ana hapa na pale, hapa na pale, kufanya kazi ngumu, upendi mchezo hapo. Wakikugusa wanakuanga wamegusa roho yako.
Amen.
Mimi nikiendesha gari ikiguswa hapa chini, nasikianga ni kama ni mimi nimeguswa. Hata kama si mimi, lakini nasikianga. Maana roho yangu iko wapi?
Hapo.
Am I talking to somebody?
Yes.
Nikiona mtu anacheza hapa kwa church hapa, maana nimespend a lot.
Nimespend a lot sana. Amen.
Amen.
Miaka 8 kutoka huko natoka mpaka hapa. Nikiona unacheza na kitu hapa tunakosananga tu hapo hapo tu. Maana roho yangu iko wapi?
Up.
Yesu akasema, where there is your treasure, your heart is there.
Aha.
Your spirit is there.
Aha.
Na kama yako iko kwa madhabahu, mbingu za Bwana zikishuka kwa madhabahu, you will never remain the same again.
Aha. Amen.
Nimekuja kutangaza a game changer today. Your life is receiving another tune.
Amen.
You are going to dance another music.
Hallelujah.
I'm talking to somebody here.
Amen. Aha.
Tunapoenda kumalizana na wewe leo na kumuinulia Bwana madhabahu, maisha yako yanakwenda kubadilika.
Aha. Aha. Hallelujah.
Kama unaamini, pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Kwa nini tuko na wachawi wanastua mpaka kanisa? Ni kwa sababu wana madhabahu. Na let me help you, let me tell you. Mchawi akiinua madhabahu kubwa kuliko wewe, no matter unaombanga usiku na mchana na unafunga mara ngapi, hautamuweka chini. Nisikize vizuri. Kama wao wanaweza kutolea shetani wao vitu nyingi kuliko wewe, watakushinda. Na wacha nikuonyeshe katika Biblia. Twende katika Biblia. Sema, sema leo Apostle anachambua madhabahu.
Leo Apostle anachambua madhabahu.
Hallelujah.
Amen.
Oh my God, am I helping somebody here today?
Yes.
Are you being blessed, somebody?
Yes.
2 Kings chapter 3 verse 26 to 27. Wafalme wa pili. Nataka kukuonyesha vile mchawi anaweza kukushinda wewe na Biblia yako. Anaweza kukualau ujue mambo yote ya Mungu lakini si madhabahu. Na ndio maana Wakristo wamewekwa kasumba fulani. Wakisikia ni mambo ya kutoa kwa kanisa, kuna karoka na washika, maana wachawi wamewakamata vizuri na hawataki wamtolee Mungu vitu kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wao wakiitishwa ng'ombe kwa mganga wanaendanga haraka. Wakiitishwa mbuzi wanaendanga haraka. Lakini Mkristo hawezi. Na ndio maana tuko na Wakristo very very weak. They are shaken by everything. Tumoja aseme amina.
Amina.
Wamefungwa wakafungika. Leo nataka kufungua watu zaidi ya 40 katika hii madhabahu. Na watu wengine zaidi ya 700 kwa Facebook.
Amen. Amen.
Na wengine 700 kwa redio. Na wale wengine ambao watataka watachukua ufalme na power.
Amen. Amen.
Watachukua ufalme na nguvu.
Amen.
Maana ufalme wa Bwana ulipitia mapigo. Na wenye nguvu wanaunyakua.
Aha. Amen.
Pokea kunyakua ufalme.
Ninapokea.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mfalme wa Moabu alipoona kwamba
Mfalme wa Moabu si mtu wa Mungu, ni kabila ambayo ilikuwa inapigana na watu wa Mungu. Mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba
vita vinamwendea vibaya,
vita katikati yake na Israeli ameanza kushindwa. Mchawi alipoona ya kwamba ameanza kushindwa na Mkristo. Nisikize vizuri, nisikize vizuri. Hebu guza jirani yako mwambie sikiza apostle vizuri leo. Huenda maisha yako yakabadilika.
huenda maisha yako yakabadilika.
Mchawi alipoanza kuona anashindwa na Mkristo, anaitwa mfalme wa Moabu. Walikuwa ni wachawi wale, walikuwa ni watu ambao wanatembea na miungu ya kigeni, walikuwa ni watu ambao ni watu wa kidunia, walikuwa wanapigana na Israeli, na wakaanza kuona ya kwamba Wakristo wa Israeli wanawashinda.
Alichukua watu wake 700
Akachukua watu wake 700
wenye kupigana kwa mapanga, akikusudia kupenya majeshi ya adui zake kabla wa mfalme wa Edomu, lakini hakufaulu.
Aha. Endelea. Endelea. Aha.
Hapo akachukua mwanawe wa kwanza
Alipoona ya kwamba vita yangu na hawa Wakristo sitaweza, maandiko inasema ya kwamba akarealize ya kwamba ana uwezo wa kuinua madhabahu. Na maandiko inasema ya kwamba akatoa mtoto wake, akachukua mwana wake wa kwanza
ambaye angekuwa mfalme mahali pake,
ambaye angekuwa mfalme mahala pake,
akamtoa kuwa sadaka ya kuteketezwa
akamtoa kama sadaka ya kuteketeza
juu ya ukuta wa mji.
katika madhabahu ya mji.
Watu wa Israeli walipoona hayo
Waisraeli, Wakristo, watu wanaomba na ndimi, watu ambao wanaendaga kanisani, walipoona ya kwamba mchawi ametoa dhabihu kubwa kuwaliko,
wakachukizwa mno,
wakasikia kuchukia mno
wakauacha mji huo
na wakaachana na vita.
na kurudi nchini kwao.
Na meno kamusi na mae kana biashara meno kama Mae kanana wea meno kaba.
Musi. Musi.
Kwa sababu ya nini? Ya madhabahu.
Madhabahu.
Waliinuliwa madhabahu mpaka wakawacha vita. Unaweza inuliwa madhabahu ukaachana na kazi. Kuna watu wanaajiriwa kazi wanaiwacha. Hawajui kwa nini wanaiwacha, wanainuliwa madhabahu. Mmoja aseme amina.
Amina.
Kuna watu wanainuliwa madhabahu, wanawacha nyumba zao, wanawacha wake zao kabisa, na anaenda mtu mzima na ako na akili, anawacha mke wake, anaacha watoto, hata anamwachia hiyo nyumba, anamwachia hata hiyo shamba, anaenda mahali pengine kukaa mahali na afikiri kitu kingine.
Aha.
Ameinuliwa nini?
Madhabahu.
Maandiko inasema ya kwamba mfalme wa Moabu alipoona vita imechacha, akainua madhabahu na akatoa dhabihu ya mtoto wake Waisraeli. Kumbuka apigani na Mkristo mmoja wa King's Love Ministry, anapigana na kabila mzima ya Israeli, nchi mzima. Akiwa peke yake alizima nchi mzima na dhabihu yake.
Aha.
Ninakuombea usishindwe na mchawi.
Amen.
Usishindwe na mrogi.
Amen.
Nasema usishindwe na mchawi hapa.
Aha.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Jana tulikuwa tunafanya deliverance hapa, mtu ambaye aliwaita watu wa familia yao na akanunua kondoo, na ile kondoo akaifanyia matambiko, na ile kondoo ikakuwa ndio sadaka ambayo ametoa, na akakamata watu wote wa familia isipokuwa mmoja ambaye alienda kuombewa, hatujui aliombewa wapi, lakini alisema ni mmoja tu aliponyoka, na ni dhabihu iliinuliwa. Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Dhabihu inapoinuliwa, yale maroho yanaruhusiwa kutembea, na ni maroho ambayo yanakuanga na ugaidi mwingi sana.
Aha.
Ninaombea watu 40 katika hii madhabahu ya kwamba mbingu za Bwana zitawatetea.
Aha. Aha.
Mbingu za Bwana zitawatetea leo.
Aha.
Tunapoinulia Bwana madhabahu, tunanyamazisha kila madhabahu ya mashetani, madhabahu ambayo yameleta magonjwa kwa nyumba yako, madhabahu ambayo imeleta kukataliwa katika maisha yako.
Aha. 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 Aha.
Kuna njia tunaweza tukafanya na tufaulu katika maisha, na ni njia ya madhabahu.
Aha. Aha.
Nasema ni njia ya madhabahu.
Aha.
Kama unaamini sema yes.
Yeah.
Mtu yeyote katika Biblia aliwahi tumiwa na Mungu alikuwa na madhabahu. Kama Mungu atakubariki, uzito wa mtu ni madhabahu. Hii dunia, uzito wa mtu ni madhabahu. Uzito wa mhubiri ni madhabahu. Usidanganywe na mtu, si mahubiri. No, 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 no. Si mahubiri. You can preach very, very powerfully, but as long as you don't have the altar, they will still eliminate you. It's a tragic, it's a suicidal mission to engage yourself in matters of the kingdom without an altar. It's terrific. It's a dangerous thing. Kukaa maisha ambao hauna madhabahu, watakumaliza. Na si wewe wa kwanza, wamemaliza watu wengi sana. Wakikuinulia madhabahu na kazi yako ni kukujanga tu hapa ukifikiria tu ati kwenda kanisani, kwenda kanisani. Watakumaliza ukiwa hapo hapo ndani ya kanisa. Sema madhabahu. Wave at me somebody here. Where are you here?
Hallelujah. Yeah, yeah.
Where are you here? Where are you here?
Yeah, yeah.
Where are you here?
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Kabla hujaenda mahali, angalia madhabahu yako nyuma iko namna gani.
Uh-huh.
Maana kuna vita wakikuangalia huwa wanatishwa na madhabahu peke yake. Kwa nini mchawi ana uwezo wa kuweka kansa ndani ya mtu?
Amen.
Huyo mtu ana madhabahu. Kwa nini mchawi ana uwezo wa kuweka kisukari ndani ya mtu? Huyo Mkristo ana madhabahu. Amen.
Amen.
It doesn't matter how much we pray. Kukikuja mtu pale next, ainue madhabahu kutuliko hapa, ainue madhabahu kuliko hii church, the church will go down. Na ndio maana tuko na makanisa imefilisika. Hakuna Mungu. Amen.
Amen.
Hakuna Mungu. Makanisa nyingi sana imeenda chini. Maana mchawi alikuja akainua ng'ombe tu hapo next, akatoa sadaka, akavunja madhabahu yao. Uzito wa madhabahu ni dhabihu. Ukiwa pasa na unahubiri na washirika wako hawatoi, wewe toa.
Amen.
Wewe jiinulie madhabahu.
Hallelujah.
Mmoja aseme amina. That is why you see I don't depend on you.
Amen.
I can't depend on you, maana nyinyi mnaweza kuwa pastor. Kabisa. Unaweza kuwa pastor mzuri umalize na washirika. Sasa kuinua sadaka 10, 20, pastor unaisha kabisa, wanakumaliza kabisa, life life unaisha. Am I communicating to somebody here?
Yes.
Oh my God. Sema madhabahu.
Madhabahu.
Sema madhabahu.
Madhabahu.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, nifundishe kuhusu madhabahu.
Bwana Yesu, nifundishe kuhusu madhabahu.
In Jesus name.
In Jesus' name.
The strength of a man's spirit is determined by his sacrifice on the altar. The strength of man's spirit. Na ndio maana unaweza kwa ndoto. Ukitaka kujua kwamba una madhabahu kwa ndoto, roho yako wakati unaonanga kwa ndoto, si wewe mwili wa kawaida, inakuanga ni roho yako. Anytime you see yourself you are in dream, ni roho yako iko huko, si wewe, maana wewe unakuanga umelala. What happens there in the dream determines how powerful you are or the altar you have. Na ndio maana kwa ndoto unaona unakimbizwa.
Aha.
Maana wale wanakukimbiza wana madhabahu kuliko wewe. Kwa ndoto unaota wakikunyonga, maana hao wako na nguvu kuliko wewe. Kwa ndoto wanakutumia vitu vya kutisha, manyoka, wanakustua.
Aha.
Amen.
Amen.
Maana wana nguvu kuliko wewe. Ukiwa na nguvu kuliko wao kwa ndoto, hawatakukimbiza, wewe ndio utawakimbiza.
Hallelujah.
Nasema wewe ndio utawakimbiza.
Aha.
Hawatakupiga, wewe ndio utawapiga.
Yes.
Ah! Am I talking to somebody?
Ah. Yes.
Kama uko wiki kwa ndoto utaota wanakulisha nyama, wanakuwekea na huwezi kataa, wanakupatia unakula. Amen. Kulikuwa na sister hapa jana alikuwa anasema ya kwamba saa zote wanamuotesha kwa mazishi na wanamkulisha nyama, maana roho yake haina madhabahu.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Mtu wa pili aseme amina.
Amina.
Kulikuja mtu juzi, nilikuwa namuombea kwa ofisi, akaniambia, "Pastor, mimi naotanga ninakimbizwa na kuku." Kuku, hata nikacheka sana, lakini nikasikia nikamhurumia sana, maana ana madhabahu. Ukiwa una madhabahu kwa ndoto, unaotanga unafinyiliwa, unataka kuita na Jesus lakini huwezi. Jesus. Roho yako haina nguvu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho yako ukitaka kupima unapimanga na ndoto, pima na ndoto. Pima na ndoto. Kuna watu wananyongangwa kwa ndoto mpaka wanaamuka wakipiga duru. Wengine wananyongwa mpaka wanaita mama zao huko huko kwa ndoto. Mami mami. Mami mami. Akati nonula, anakati nonula makomete ndi uyambata we. Oh, na sia rende kwa ndo nasia. Pole pole. Ndoka ndambo indambo ikwitethia kwitia moyo wa bathaitu ndaikwitethia na ndoka ingi ndakoma ingi mayuka. Sababu roho yake ni weak. Na madhabahu yake ni weak.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukitaka kujua kama madhabahu yako iko na nguvu, ni wakati unaweza kuanzisha kitu na inaendelea.
Amen.
Na unaendelea kabisa.
Amen.
Watu wanakuambia uwezi, lakini unaona unaweza.
Hallelujah.
Unasikia ndani yako kwamba unaweza, na ukianza unaweza.
Aha. Hallelujah.
Hiyo inaitwa power of altar.
Aha.
Power of altar. Power of altar.
Hallelujah. Amen.
Ay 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 ay. Kala bala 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 ba.
Hallelujah.
Sema madhabahu.
Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Madhabahu. Yes.
Wakati unasikia watu wanakuambia uwezi, alafu unafanya kitu na unaweza, inakuanga power of the altar.
Amen.
Tulipoanza kanisa hapa walisema hii hakuna mahali inaenda, tukasema utaona. Na sisi hapa kila ibada asubuhi kuna nafasi watu huwa wanapatiwa, inaitangwa kuinua dhabihu, sadaka ya madhabahu.
Amen.
Mmoja aseme amina.
Amina.
Inua mikono yako sema, Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Ya kwamba kila madhabahu yanayoongea kinyume nami
Ya kwamba kila madhabahu yanayoongea kinyume nami yanaenda kuzimika katika jina la Yesu.
yanaenda kuzimika katika jina la Yesu. Sema yazimike kabisa.
Yazimike kabisa.
Somebody say, my Father, my God, every evil altar speaking against my life, paralyze and die in the mighty name of Jesus.
My Father, my God, every evil altar speaking against my life, paralyze and die in the mighty name of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Genesis chapter 8 verse 20. And Noah builded an altar. Kila mtu wa Mungu amewahi mbali ana madhabahu. Na kama Meshack ataenda mbali, lazima Mungu akiniangalia aone madhabahu iliyo nyuma yangu.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama wewe utaenda mbali, Mungu akikuangalia aone madhabahu yako inakaa namna gani.
Amen.
Kama hauna madhabahu hakuna mahali unaenda. Hata Mungu anakutembeleanga na ukubwa wa madhabahu. Amen.
Amen.
Soma utaona wakati Solomon alichinja ng'ombe 1000 kwa madhabahu. Maandiko inasema usiku huyo Mungu akaenda kwake kwa ndoto. Akamuuliza Suleiman, unataka nini? Kuna language tunaanzanga kuongea ukifika level ya madhabahu.
Uh-huh.
Si maombi.
Mm.
Imagine hata hajaomba, Mungu ndio anajileta. Kuna mahali madhabahu inaongea. Pastor Judy alisema altar speaks.
Amen.
Ile tu ya kushangaza ni kwamba which altar in your life is speaking louder than the other.
Aha.
Tumoja sema amina.
Amina.
Maandiko inasema and Noah builded the altar. Alimjengea Mungu madhabahu.
Noa akamjengea Mwenyezi Mungu madhabahu, akatoa moja katika kila aina ya wanyama walio safi na ndege walio safi, akamtolea Mungu kama sadaka ya kuteketezwa.
Aha. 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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Genesis 26:25. And he builded an altar there, and he called upon the name of the Lord. Because every altar has the name. Kila mtu aliutumiwa na Mungu ako na madhabahu.
Amen.
Hapo tumesoma Nuhu akatengeneza madhabahu. Genesis 26:25. Maandiko inasema and he builded an altar there and called upon the name of the Lord.
Kwa hiyo Isaka akajenga huko madhabahu.
Isaka akajenga madhabahu. Watu wote ambao Mungu atawatumia ama wabariki lazima wakuwe na madhabahu.
Amen.
Kama Mungu atakubariki kibiashara lazima ukuwe na madhabahu.
Amen.
Kama Mungu atakubariki kitaaluma lazima ukuwe na madhabahu. Kama Mungu atakubariki kama mchungaji lazima ukuwe na madhabahu.
Amen.
Hiyo roho unataka lazima ipitie kwa madhabahu.
Amen.
Maana madhabahu huzalisha.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Hallelujah.
Maandiko inasema na Isaka akatengeneza madhabahu, akamuinulia Mungu madhabahu. Na nimekuambia madhabahu ni nini, usisahau. Madhabahu nimesema ni mahali pa sacrifice. Kitu ambacho kilitoka na uchungu, hapo kunaitwa madhabahu.
Amen.
In actual sense, madhabahu is not a must ikuwe ni kitu unaona. Hiyo ulitoa ya uchungu, hiyo ndio inaitangwa madhabahu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasema Jesus apewe glory hapa.
Hallelujah.
Maandiko inasema Isaka naye akainua madhabahu. Exodus 17 verse 15. And Moses builded an altar and called the name of the altar Jehovah Nissi, because every altar has a name.
Musa akajenga madhabahu
Musa akajenga madhabahu na kuitaje?
na kuita Mwenyezi Mungu ni bendera yangu.
Mwenyezi Mungu ni bendera yangu. Amen.
Amen.
Wakati unatoa dhabihu ya madhabahu lazima ikuwe na sababu.
Amen.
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 Lazima ikuwe na sababu. Why are you giving? Lazima ikuwe na sababu. Biblia inasema ya kwamba naye Musa akajenga madhabahu, akatoa kitu cha uchungu kwa Mungu. Na akasema hii kitu nimetoa, hii nataka niitoe na niipatie jina Mungu ni bendera yangu.
Aha.
Mama, unaweza inua madhabahu ya utajiri na uinue madhabahu katika hii madhabahu, ulete dhabihu yako na useme mimi ninainua madhabahu ya utajiri kwa nyumba yangu.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Unaweza inua dhabihu madhabahu ya kukaa miaka mingi, ya kwamba kwetu nyumbani na uzao wa tumbo yangu tutakaa miaka mingi, na hiki ndicho kimetoka kitu cha uchungu kwa maisha yangu, kumaanisha ya kwamba nimeinua madhabahu.
Amen. Aha. Amen.
Altar versus altar.
Hallelujah.
Ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba tunapoenda kumuinulia Mungu madhabahu, kila madhabahu waliinua, iwe ni kule tumezaliwa, kule tumeolewa, kule tunakaa, kule mjini, vijijini, hiyo madhabahu inaenda kunyamaza.
Aha. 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 Aha.
Kama unaamini, pigia Yesu makofi mazuri tena zaidi.
Amen. Hallelujah.
Am I talking to somebody here?
Yes.
Exodus 22 verse 10. And when they came into the borders of Jordan. Oh my God. Exodus 22 verse 10.
Mtu akimkabidhi mwenzake punda.
Exodus 22 verse 10. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema Bwana Yesu, madhabahu yanayoongea kinyume nami leo lazima itavunjika.
Bwana Yesu, madhabahu yanayoongea kinyume leo lazima itavunjika.
Sielewi kama kuna mtu anasikia ninamfungua vizuri.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mahali tutaenda bila madhabahu. Na hakuna kitu utapata bila madhabahu. Na ukipata bila madhabahu, kama uchungu wa hiyo kitu, kama hakuna kitu ilitoka kwako ikaenda kwa Mungu ndio ukubalike kupata hiyo, be sure utaipoteza.
You will lose it. I'm telling you. You will lose it. I mean, maisha ya Ukristo inategemea what have you done to the kingdom yourself. For you to be allowed to operate with the spirit of blessing, what have you done to the kingdom?
Aha.
It's not about kulukalala here. It's not about magic. It is not. It is not. It's not a magic thing. What have you done? Yesu alipotaka kukuokoa, yeye mwenyewe ndio alitolewa dhabihu ya kuchinjwa. Yeye mwenyewe alifanyika madhabahu, sadaka ya kuchinjwa msalabani.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hakuna vile utamalizana na waganga na wachawi kama wanainua madhabahu kuliko wewe. Ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba wakirudi tena kupeleka kuku kwa waganga na kukuita kwa kioo, moto ya Bwana itatokea kwa hiyo kioo, na mganga aseme hapa huyo mtu amekuwa hatari kabisa.
Aha. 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 Amen. Aha.
Am I talking to somebody?
Yeah.
Ya kwamba watakapo kukurushia kiugonjwa, kitakuja kikukaribie, kisikie upako wa madhabahu na kireturn back to the sender.
Aha. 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 Amen.
Ukipiga piga makofi, kamata hiyo neema.
I receive it.
Am I talking to somebody here?
Yes.
And when they came unto the borders of Jordan that are in the land of Canaan, the children of Reuben and children of Gad and the half tribe of Manasseh builded an altar, a great altar to see. Walipofika katika Jordani, maandiko inasema ya kwamba wakajenga madhabahu and a great altar. Altars have levels. Ndio maana kuna mtu anaweza kaa kwa kanisa yake na kitu fulani ikose kutolewa, lakini akija hapa inatolewa. Kwa sababu madhabahu iko na viwango.
Amen.
Inategemea huyo kuhani ametoa nini kwa madhabahu, sio kululu kalala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Gharama ya huyo pasta kwa hiyo madhabahu ni nini? Amen.
Amen.
Sio kuhubiri peke yake, everybody can preach. Na mtu anaweza toa hata message kwa internet akuja ahubiri. Lakini madhabahu ndio nguvu ya Mungu itembee kwako. Gharama miaka 8 kutoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu nyumba kama hii, alafu zile kazi nafanyanga hapa, hiyo ndio inanipatia license ya kuongea na anga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kukaa siku 4 nikiwa outside my home, kuja kukaa hapa siku 4 kwa wiki, every week for 8 good years. Then unikombee na anatoka hapa tu hapa anaenda kuhubiri mahali hapo, anakaanga na watu wake hapo hapo tu. Gharama ile umelipa ndio uzito wa Ukristo wako.
Amen.
Wewe unafikiri wachawi wananitafuta sana, maana wale watu nawaombeanga hapa, wale wachawi huwa wanaroga wote, wanakuwa against mimi. Lakini wakifika kwangu tunasema weka kile uliweka kwa mashetani yako na mimi niweke kile nimeweka kwa Mungu wangu.
Amen.
Yangu iko na uzito.
Hallelujah.
Iko na uzito.
Amen.
Hiyo wakati kwa natumia 8 hours kutoka Nairobi mpaka Mombasa, sijui amini mpaka kule nakaa. Hiyo yote inahesabiwa kama madhabahu. Na ndio ninawaombea wale mnatokanga mbali mkikuja hapa, Mungu anahesabu hiyo kama madhabahu.
Amen. Amen.
And I'm telling you, you are going to see your God.
Hallelujah.
Nasema utaona Mungu.
Amen.
Hiyo kazi unafanyanga katika hii madhabahu.
Aha.
Nasema as long as inakuchokesha, inahesabiwa kama part of the altar.
Aha. Hallelujah.
Kama unaamini pigia Yesu makofi mazuri tena zaidi.
Hallelujah.
Nataka nimalizie na kitabu cha Samueli wa kwanza chapter 5 verse 1 to 4. Oh my God. Bwana tufundishe madhabahu. Mimi sitaki kuwa pastor wa kawaida. Nataka kuwa pastor anaelewa madhabahu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nilipe gharama zangu kwa madhabahu, ndio nikiita mbingu iniitike.
Amen.
Wakiniinukia nitoke niwaambie pambana na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pambana na madhabahu, si mimi, pambana na madhabahu. Nataka nisimamishe kazi wakati wangu, hata watoto wangu wale watakuja baadaye wasemange mzee aliyekuwekwa miaka hiyo alituinulia madhabahu.
Aha. Aha. Aha.
Wakati wangu si ati watoto wangu watasumbuliwa na madhabahu ya shosho, ati kuka, ati grandfather.
Aha.
I refuse that in Jesus name.
Amen.
Tutengeneze njia wakati ambao tunapata hii neema.
Hallelujah.
Ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba watoto wako watakulia hiyo neema.
Amen.
Aha.
Oh my God, watoto wangu hawatawahi fundishwa generational curses. They will be taught about generational blessings.
Aha. Hallelujah.
Maana aliyewatangulia aliinua madhabahu.
Aha.
Ayayayayayayaya. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. Hallelujah.
Inasemaje 1 Samuel chapter 5 verse 1 to 4?
Baada ya Wafilisti kuileta sanduku la Mungu, waliibeba kutoka mji wa Ebenezeri hadi mji wao wa Ashdodi.
Aha. Aha. Ngoja niwaelezee ndio nimalizie vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wafilisti walikuwa wanapambana, wanapigana na Waisraeli. Siku moja wakakuja kurealize ya kwamba hawa Waisraeli hawa wanatushinda kwa sababu ya madhabahu. Wanatushinda kwa sababu ya agano. So ndugu ya agano wako nayo. Kwa hivyo kile tutafanya, tutaiba hiyo saduku, tukae nayo. Tukuje tuilete kwetu. Tuiweke hapa kando na tuweke madhabahu yetu hapa. Tuweke madhabahu yao hapa na madhabahu yetu hapa. Na tuende nyumbani, madhabahu ipigane yenyewe. Madhabahu huwa inapigana. Kuna wakati mama huwa tunanyamaza, madhabahu inaongea.
Amen. Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Yes.
Kuna vita tunasikianga inakuja, tunanyamaza, tunakimbia kwa madhabahu, tunangusa na dhabihu na tunanyamaza na hatujitetei.
Amen. Hallelujah.
Hatujitetei na hatuinui sauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Wafilisti wakafanya uchunguzi, wakaanza kuona ya kwamba hawa Waisraeli hawa kuna kitu hapo kiko nyuma yao, wanakiita sanduku ya agano. Sanduku ya agano ilikuwa ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakasema hiyo kitu ndio tutaenda tuibe, tuchukue, alafu tuilete kwetu, tuikaribishie na madhabahu yetu, tuone ni gani iko na nguvu bila watu, madhabahu peke yake.
Amen.
Soma sasa tusikie.
Baada ya Wafilisti kuleta sanduku la Mungu, walibeba kutoka mji wa Ebenezeri hadi mji wao wa Ashdodi.
Aha. Aha. Endelea.
Kisha wakalipeleka sanduku la Mungu kwenye hekalu la mungu wao Dagoni
Aha. Wakapeleka madhabahu ya Waisraeli kwa mungu wao Dagoni, kwa madhabahu ya mungu wao Dagoni,
na kuliweka karibu naye.
na wakaziweka zikiwa mbili. Altar versus what?
Altar.
Altar versus what?
Altar.
Wakaziweka zikiwa mbili. Sasa Waisraeli hawako na Wafilisti hawako, ni madhabahu ipambane yenyewe. Madhabahu zina uwezo wa kupambana.
Amen.
Sitaki Ukristo wako uwe unaona vitu vya kawaida, nataka uone beyond that.
Amen.
Nataka uone beyond kile unaweza kuona na macho, uone roho iliyo katika madhabahu. Maandiko inasema wakachukua sanduku la agano na wakaipeleka kwa mungu wao Dagoni, kwa madhabahu ya miungu yao.
Hallelujah. Kesho yake asubuhi watu wa mji wa Ashdodi walipoamka waliona sanamu ya Dagoni.
Aha. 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 Ngoja, ngoja kidogo nikusaidie. Wakati walichukua sanduku ya agano wakapeleka kwa mungu wao Dagoni, am I allowed to do some demonstration here?
Yeah.
To assume, na si ukweli lakini ni example, si ndio? To assume huyu ni Muisraeli. Amen.
Amen.
Na to assume nani anataka kuplay nafasi ya mchawi hapa? Ni example, si ukweli, ni example. Sawa, wacha usikaa hapo. Amen.
Amen.
Huyu sasa, huyu ninataka kukuonyesha vile walifanya, vile wanafanyanga hata saa hii. Si huyu ni Muisraeli, si ndio?
Yes.
Hii ni nguo yake, tuseme hii ni nguo yake ama pesa yake, waachilie. Hii ni pesa yake. Wanachukua wanapeleka kwa miungu yao. Amen. Kwenda kuangalia Mungu wako ako na nguvu, una madhabahu kiasi gani.
Amen.
Walichukua sanduku ya agano wakapeleka kwa miungu ya Dagoni. Amen.
Amen.
Wanachukua nguo yako wanaleta kwa mungu wa Dagoni. Huyo ndio mganga wao. Ndio waangalie kama hii kitu iko na nguvu. Kitu yoyote yako, hata kama ni kiatu, wakichukua walete hapa, madhabahu yako ndio imeletwe hapa. Wakati unasikianga wakisema ya kwamba tulichukua nguo yake, tulichukua nywele yake, tulichukua kiatu yake, walichukua sanduku yako ya agano, walichukua madhabahu yako, wakaleta kwa miungu yao wapimanishe. Wakipimanisha waone ya kwamba hauna uwezo kwa madhabahu, wanakukamata. Yeyote atakaye kupeleka kwa mungu wa Dagoni tena, Dagoni na yeye watakufa pamoja.
Aha. Amen.
Nasema Dagoni na yeye watakufa pamoja.
Amen.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Kwa hivyo maandiko inasema, angalia tricks za mchawi ni zile zile tu. Wachawi wale wako saa hii na wale wako kwa Biblia ni the same. Hakuna tofauti.
Maandiko inasema wakachukua kitu kutoka kwa Waisraeli wakakileta kwa Mungu wao Dagoni. Aha, endelea tusikie.
Kesho yake asubuhi,
Na wakaiwacha, wakaweka sanduku ya agano na wakaweka Dagoni, madhabahu ya Dagoni, na wakaenda nyumbani. Maandiko inasema kesho yake asubuhi wakaja kuangalia kama the outer versus outer zilipigana, kama madhabahu na madhabahu zilipambana. Hebu tusikie vile zilifanya.
Watu wa mji wa Ashdodi walipoamka waliona sanamu ya Dagoni imeanguka kifundifundi.
Aha. Aha. Sikia, sikia. Madhabahu hii, unajua walileta madhabahu ya Waisraeli hapa na madhabahu ya Dagoni hapa. Usiku walipokuwa wanalala, madhabahu ya Mungu yakatoka yakakanyanga Dagoni, ikaiweka chini na ikarudi tena kwa mahali pake.
Aha.
Nataka uone madhabahu. Mimi najua ninasaidia mtu hapa.
Aha.
Ninajua nasaidia mtu hapa.
Aha.
Hawakuweko kama binadamu, Wafilisti hawakuweko na wala Waisraeli hawakuweko, ni madhabahu ziliwachwa sipambane zenyewe, na wakaenda kulala.
Aha. Aha. Aha.
Maandiko inasema asubuhi walipokuja wakakuta madhabahu ya Waisraeli ilibonda bonda Dagoni na ikarudi tena ikakaa mahali pake.
Yes. Aha. Yes. Aha.
Ninakuombea utembee na madhabahu.
Aha.
Tembea na madhabahu mama.
Yes.
Tembea na madhabahu mzee. Ni vile sielewi ninaongea na nani hapa.
Aha. Na mimi hapa.
Una uwezo wa kuinua madhabahu.
Aha.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Hebu sikia, wakiendelea wakafikiria ya kwamba ni kama upepo ilikuja ikamwangusha. For the first time hawakuamini, walifikiria ni kama ilianguka peke yake. Hebu soma usikie.
Waliona sanamu ya Dagoni imeanguka kifundifundi mbele ya sanduku la Mungu.
Aha. Aha. Aha.
Wakaisimamisha tena sanamu ya Dagoni
Wakachukua magamu, wakachukua wakaitengeneza tena na wakaisimamisha tena
na kuiweka tena mahali pake,
na wakairudisha tena ipambane na madhabahu ya wana wa Israeli.
Lakini kesho yake,
Na wakaenda kulala na wakakuja kesho.
Aha.
Kile waliona kesho yake hawajawahi ona tena.
Aha.
Hebu soma usikie.
Lakini kesho yake asubuhi walipoamka waliona kuwa sanamu ya Dagoni imeanguka kifundifundi mbele ya sanduku la Mwenyezi Mungu.
Aha. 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 Endelea.
Kichwa, miguu na mikono ya miguu na mikono ya sanamu hiyo vyote vilikuwa vimekatika katika.
Aha. Aha. Endelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hey, pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Maandiko inasema kesho yake walipoiweka hapo tena, sanduku la agano, madhabahu ya wana wa Israeli iliinuka tena, na raundi hii ikaimake sure ya kwamba imeipiga kiasi ya kwamba iwezi ikarudishwa tena. Amen.
Amen.
Iliipiga, it was outer versus outer. Hakuna mtu na hakuna maombi. No, hakuna mtu ako hapo na hakuna prayer na hakuna nyimbo.
Amen.
Madhabahu na madhabahu. Maandiko inasema madhabahu, sanduku la agano ilivunja vunja Mungu wa Dagoni. Yani ukisoma hiyo scripture hapo utashangaa. Biblia inasema ya kwamba ile vita ilikuwa hapo mpaka waleo waliachana na hiyo nyumba na ingi yangu ina mtu. Kaula wa madhabahu ni muthenosi. One nyumba ilikawa ni mundu ono mundi waliwachana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mtu hapo, ni madhabahu versus madhabahu. Kile ambacho kina unahisi uchungu ukitoa hapa, kuna mahali kitakupigania kwa anga.
Amen.
Nasema kuna mahali kitakupigania kwa anga.
Hallelujah.
5,000 zako ukiweka kwa madhabahu, kuna mahali zitapigana kwa anga.
Amen.
20,000 zako ukiweka kwa madhabahu, kuna mahali zitapigana kwa anga.
Hallelujah.
Hakuna kutajirisha Mungu, tunamtajirisha Mungu hapa. God is everything. He has everything.
Amen. Aha.
Even us we belong to him. Lakini kile tunatoa cha uchungu kuweka kwa madhabahu, wakati watachukua nguo yetu, hiyo ndio watakuwa wamechukua, wakipeleka kwa madagoni, kwa madhabahu zao, kuna nguvu zitatoka ziangamize madhabahu yao.
Hallelujah. Aha. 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 Hallelujah. Amen.
Ni vile sielewi ninaongea na nani katika madhabahu, lakini natangazia mtu katika hii kanisa, Mtu ambaye anasikia Mungu anaongea na yeye ya kwamba masaa imefika na wakati umefika tutakapoanza kuinua madhabahu na kumtolea Mungu dhabihu za uchungu, wakati ambao atakaojaribu kukuinukia, natangaza ya kwamba madhabahu yako itatoka ipambane na madhabahu zao.
Na Israeli.
It is about altar versus altar. Altar fighting an altar. Am I communicating to somebody here? I decree as a man of God ya kwamba kama ujumbe huu umeupokea, hautawahi shindwa na mchawi tena.
Yes. Amen.
Hawatawahi weka magonjwa kwako tena. Hawatawahi tuma laana kwako tena. Mashaitani yao watakapojaribu kutuma kwako, madhabahu ambao umeinua siku ya leo itapambana na madhabahu zao. Natangaza ya kwamba kuanzia siku ya leo wachawi watatoroka biashara yako, waganga watatoroka biashara yako. Watakapokubeba wachukue jina lako wapeleke kwa mganga, watakuona umetokea na madhabahu, utawashambulia na madhabahu. Kama unaamini sema yes. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Wewe sio mtu wa kushindwa tena. Kuna kitu nataka tuamshe leo. Tutaamusha madhabahu. Nasema tutaamusha madhabahu. Huenda walishinda mama yangu na walishinda baba yangu, lakini raundi hii hawataniweka chini.
Yeah.
Nikiingia kwa biashara naingia na madhabahu. Nitakuwa nikiingia kwa madhabahu. Nasema nikiingia kwa ndoa nitatanguliza madhabahu. Nikiingia kwa huduma nitatanguliza madhabahu. Wachawi ambao walikupeleka kwa madhabahu leo hii tunawakamata. Mashetani ambao yametumwa kutoka kwa madhabahu zao tunaikamatia hapa leo.
Yeah.
Kama kuna ugonjwa ndani yako na ilitoka kwa madhabahu za mashetani, tunaitoa leo.
Yes.
Nasema tunaitoa leo.
Yes.
Kama unaamini sema fire. Are you here somebody?
Yes, I am.
Watakaporudi tena wachukue nguo yako wapeleke kwa Dagoni. Nasema miungu ya Dagoni itakufa yote. Madhabahu zao tunaziwakisha moto leo, na tunamuinulia madhabahu Bwana wa majeshi. Tunamtolea Bwana dhabihu za uchungu. Kama unaamini sema yes.
Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
God bless you so much our viewers na wale ambao wako kwa redio Mangelete, Mungu awabariki sana. Nataka nikupatie nafasi ya kutolea Mungu dhabihu. Dhabihu ni kitu cha uchungu, as long as akija hujasikia uchungu kitoa, basi si dhabihu. Namba yetu ambayo tunainua madhabahu siku ya leo ni 0723 365 099, 0723 365 099. Tafuta dhabihu, uinue madhabahu, uone vile Mungu atakupigania. Uko hapo na hujaokoka na unatamani kumpokea Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako. Mahali ulipo, inua mkono wako mmoja, mkono mwingine wako kwa kifua chako. Hata unaweza kuwa tu hapa church, fanya hivyo hivyo tu. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda.
Bwana Yesu, ninakupenda.
Mchana wa leo ninakiri ya kwamba mimi ni mwenye dhambi.
Mchana wa leo ninakiri ya kwamba mimi ni mwenye dhambi.
Ninaomba uniokoe.
Ninaomba uniokoe.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Futa jina langu kutoka kitabu cha mauti.
Vuta jina langu kutoka kitabu cha mauti.
Leo nimekupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Leo nimekupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Mimi nimeokoka, nimeenda kwa Yesu.
Mimi nimeokoka, nimeenda kwa Yesu.
Shetani, kwa heri ya kutoonana.
Shetani, kwa heri ya kutoonana.
Roho wa Bwana nijaze na unitumie katika jina la Yesu.
Roho wa Bwana nijaze na unitumie katika jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi kwa wale ambao wameokoka.
Haleluya.
Alafu tuamini pamoja, tuombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, na ni kwa sababu ya wasikilizaji wetu ambao wanatoa dhabihu zao katika madhabahu. God bless you so much. Katuko Monday. God bless you so much. Na wale wengine ambao mnatuma sadaka zenu, maybe mna watch kwa Facebook ama YouTube ama mnasikiza kwa redio. Dhabihu yako ambayo unainua katika hii madhabahu, ninatangaza katika jina la Yesu ya kwamba madhabahu yaliyokuwa yamekufunga, mashida iliyo ndani ya maisha yako, na ni sababu ya madhabahu, siku ya leo Madhabahu ya mashetani inavunjika vunjika na unakombolewa, unaokolewa, unaponywa katika jina la Yesu. Ninakuweka huru. In Jesus name we pray. Amen and amen. God bless you so much. Kiilu Meshack is my name. Na hapa kunaitwa King's Love Ministry Kathekani. Na kualika coming Sunday, come this place. I'm telling you, God is going to bless you in Jesus name. God bless you. Hapo studio tunarudisha usukani, muendelee. Appreciate our media team and Radio Mangalete and all our viewers all over the world in Jesus name.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Life is a battlefield and humanity is on a constant fight with evil forces. These forces have manipulated and caused great suffering to many people. Many are oppressed, depressed, possessed, suppressed, embarrassed, tormented, and humiliated by the forces of darkness in their lives. However, there is a higher power that delivers those in captivity. Your Deliverance is Today by Apostle Meshack Kiilu is a book that guides you through the steps of unshackling yourself from the chains of the devil, the chapter by chapter revelation of evil schemes and how to use the power of Christ to be set free is a crucial resource in your spiritual library. Apostle Meshack Kiilu, the author of this book, Your Deliverance is Today, is the overseer and founder of King's Love Ministry. He ministers in revival meetings, conferences, and international gatherings. He is available for prayers, counseling, and mentorship. Reach him today through 0723 365 099, 0723 365 099, or email him meshackkiilu@gmail.com. Witchcraft is the greatest weapon the devil is using to fight humanity. He does this through stealing, killing, and destroying destinies caged by demonic forces. Apostle Meshack Kiilu has exposed various types of witchcraft in this book, Breaking Powers of Witchcraft, and outlined ways on how to overcome them by the power of the Holy Spirit. Apostle Meshack Kiilu is the overseer and founder of King's Love Ministry, a vibrant ministry in Kenya operating miracles, signs, and wonders. He is resourceful in revival meetings, spiritual conferences, and international gatherings with an outstanding grace of healing and deliverance. Get this book, Breaking Powers of Witchcraft, and experience a mighty power of God delivering you, healing you, and restoring your life from the snares of the devil in Jesus' name. Order it through 0723 365 099 at 700 shillings only. Generational success, just like generational curses, has a footing on what was done by our forefathers or what we are doing now. It is basically a spiritual entity that trickles down to generations and depends on the personalities and choices made at the moment. Spiritual content author Apostle Meshack Kiilu has outlined characters that carry anointing from generation to generation in this book that opens up your mind on the areas that define an anointed posterity, how to nurture and protect this essential attribute for generations ahead, and more spiritual insight on anointing. Get this book today and make an anointed generational difference backed up with spiritual knowledge of what God has planned for you and your lineage. Apostle Meshack Kiilu is a renowned minister, overseer, and founder of King's Love Ministry. He is actively involved in revival meetings, conferences, and international gatherings of healing and deliverance. You can reach him through 0723 365 099, 0723 365 meshackkiilu@gmail.com.
Are watching King's Love TV. Upon Mount Zion there shall be deliverance. Keep watching.